Naam, habari gani? Karibu katika entertainment ndani ya chaneli yetu pendwa ya Master Soka. I'm going by the name G Venga. Nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa ambayo inamhusu Diamondplatnumz na Mzee Makosa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mkasa ulikuwaje na how come wamekutana watu hao na Diamond kwa nini ameamua kumpa hela? Utajua yote hapa, na kama ni mara yako ya kwanza usiache kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa every day every day. Yeah man, kama unavyojua kuwa Diamondplatnumz ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya Tanzania lakini na nje ya mipaka ya Tanzania, wanatuwakilisha vyema kinoma noma, lakini pia uwezo wake wa kusaidia watu, yani ana fedha lakini then anasaidia vijana wenzake, anasaidia pia watu wazima na watu ambao hawajiwezi sometimes kama hivyo. Wakati kama huu tunaona amemsaidia Mzee Makosa. So mkasa ulianzia hivi, Diamond alikutana na interview ambayo Mzee Makosa alifanya na aliweza kuzungumza ni namna gani ambavyo alifilisika na maisha ambayo aliyapitia baada ya kufilisika. Ni mzee fulani hivi ambaye kama umjui, Mzee Makosa ni mzee ambaye alikuwa anajiweza kiufupi, mzee mwenye uchumi. Sema bahati mbaya kilichotokea ni kwamba Mzee Makosa akaweza kufilisika, na baada ya kufilisika Mzee Makosa ikawa ni hivyo. Sababu za kufilisika zilikuwa ni wanawake, pombe na vitu vingine ambavyo vilimfanya Mzee Makosa kuweza kutoka kwenye reli. Sasa baada ya Diamond kuisikia interview ile na maneno ya Mzee Makosa ya huzuni, aliweza kuguswa na kuamua kutaka kufanya kitu chochote kwa Mzee Makosa, lakini ikatumia muda kidogo yeye kutangaza kuwa anahitaji kufanya chochote, akajipanga. Then baadaye tukaona Diamond ameposti anahitaji kukutanishwa na mzee yule, umeona. Kwa hiyo hivyo yule Diamondplatnumz baada ya kuposti vile, watu wakamtafuta Diamond, wakamtafuta yule mzee, wakawakutanisha, ikawa ni Wasafi Festi, Wasafi Fam pale walivyokutana, Diamond akaweza kumkabidhi kitita cha milioni 10 Mzee Makosa, na baada ya kumkabidhi kitita cha milioni 10 Mzee Makosa, maneno yalikuwa ni mengi baada ya interview ya Mzee Makosa ambayo aliifanya ndani ya Wasafi, baada ya kuzungumza kuwa anahitaji kutumia hela ile kupanda miti kwa ajili ya jamii. Watu wakawa wanashangaa kwa nini Mzee Makosa akatumia tena hela ile kupanda miti kwa ajili ya jamii, na tunajua faida ya miti inakuja baada ya miaka 10 na umri wake ule mzee ushakwenda, waya sile pesa ile akarelax na maisha yake. How come? Watu wakasema maybe jina lake Makosa. Lakini hivyo baada ya hayo yote yanaendelea, wakati hayo yote yanaendelea, Harmonize naye alikuwa analiona hilo wakati linaendelea, akavutiwa kufanya kitu na kwa Mzee Makosa. Hivyo naye ametangaza na kuposti katika akaunti yake ya Instagram, anamuhitaji Mzee Makosa, yoyote anaweza kumkutanisha na yeye na Mzee Makosa, basi wafanye hivyo mara moja, ili aweze kufanya kitu chochote kwa Mzee Makosa. Hicho ndicho ambacho Harmonize ameweza kuzungumza. Hatujui kama ni kweli Harmonize ana nia ya kufanya hivyo au la, kwa sababu kwake yeye bado hajakutana naye, na tumeona huyu jamaa mara nyingi sana Diamond akifanya kitu na yeye anajibu. Sasa maybe inawezekana amejibu kwa ajili ya kiki au not, au inawezekana akawa amejibu kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kama alivyodhamiria kwa ajili ya Diamond vile vile alivyofanya hivyo. Mzee Makosa ni mzee ambaye ana miaka 73, mzee mtu mzima kabisa. Muda wake unakaribia kuisha kiufupi, au unaweza ukasema muda wake unakaribia kuisha, afu mwisho siku mtu anaenda, lakini kwa kawaida miaka 70 ni mtu ambaye muda wake tayari ushakwenda. So baada ya kufikisha